Na nimeweza kusogezea hatua tano za kunyonya kisimi. Ni vyema kufahamu tendo la ndoa sio kuchomeka mtari na kuanza kupampu. Fahamu wazi kuwa kuna maandalizi ambayo ukiyafanya kila mmoja atapata raha na pia kila mmoja anapata raha sana. Hakikisha unafahamu huu utundu ili mwenza wako uweze kumnyonya kisimi chake na aweze kupata raha zaidi. Kwa hiyo hakikisha unafahamu hizi hatua ili uweze kumnyonya mwanamke aweze kufurahia. Namba moja, hakikisha nyote mnaoga kwa ufasaha zaidi, hususan katika sehemu ya kitumbua. Ni vizuri zaidi kufahamu kwamba endapo unatambua kwamba utamnyonya mwanamke, hakikisha unamuosha vizuri katika ukoma wake ili awe msafi zaidi. Namba mbili, hakikisha ukose maziwa ya mtindi, yaani hakikisha unakuwa na maziwa ya mtindi. Namba tatu, anza kumshikashika katika sehemu zenye mshtuo wa hisia. Hii itapelekea hawezi kupata hisia hata kwenye kisimi chake. Namba nne, paka maziwa kwenye kisimi, yaani hakikisha unapaka maziwa kwenye kisimi chake huku ukiendelea kumpapasa katika sehemu zinazoleta hisia. Namba tano, anza kuzungusha hayo maziwa uliyopaka kwenye kisimi kwa kutumia ulimi wako. Manzi wako atababaika kwa utamu na manzi wako atafurahia jinsi unavyomuendo. Kwa hiyo hakikisha unafanya hiyo utaratibu, utamfanya mwanamke aweze kupata raha zaidi na pia kupagawa zaidi. Kwa hiyo unapofanya hivyo, unapokuwa unatumia ulimi wako kunyonya yale maziwa, hali hiyo mwanamke atakuwa anapata raha zaidi. Kwa hiyo ni mbinu fulani ambayo ukiitumia itamfanya mwanamke aweze kufurahia zaidi tendo la ndoa na wewe pia uweze kufurahia zaidi tendo la ndoa. Kumbuka, kama unahitaji ushauri wa kutombana pamoja na video za kutombana, nitumie ujumbe WhatsApp kwenda namba 0713728736. Kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713728736. Utanitumia ujumbe wa WhatsApp na nitakutumia hizo video za kutombana na uweze kujifunza ufundi.